Atukuzwe kanisa. Mimi nilikuwa
Unaitwa nani?
naitwa Josephine Gunje na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na moyo ulitanuka,
Moyo ulikuwaje? Moyo ulikuwa mpana,
ndiyo, na huo usababisha kuvimba mwili mzima na tumbo.
mwili mzima ukawa umevimba na tumbo nalo likavimba,
Ndiyo, na pona yangu ilikuwa mpaka nitolewe maji huku pembeni na mishono,
kwamba ilikuwa lazima maji yatolewe.
ndiyo, yavutwe hospitali. Yaani Jakaya Kikwete palikuwa kama nyumbani.
Kwa mara kwa mara ulikuwa unaenda kutolewa maji kwa sababu ya tatizo la moyo.
Ndiyo, ndiyo,
Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
almost 3 years.
Miaka 3.
Ndiyo,
Mara kwa mara unaenda kutolewa maji.
ndiyo.
Ehe.
Hali ilielekea kuwa mbaya mpaka nikapelekwa ICU.
Ehe.
Nilipokuwa ICU ndani ya mwezi mmoja,
Mwezi mzima kwa ICU.
ndiyo, ndugu zangu wakawa wanajiungamanisha hapa pamoja na mume wangu, namshukuru.
Ehe. Kwenye maombi.
Ndiyo,
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Ehe.
chochote akikipata hapa ananipitishia silsila ananiletea.
Uko ICU.
Ndiyo, kwa vifaa vya hapa madhabahuni nilitoka ICU nikaanza kutembea.
Ehe. Ukawa umetoka ICU. Ukatoka unatembea.
Maana muda wote nilikuwa sitembei mpaka nikapata vidonda vya huku mgongoni.
Ulikuwa hata kutembea, maana hata kama ni kugeuza kwa kugeuza.
Ndiyo, nikapata zile bedrooms. Lakini namshukuru Yesu wa madhabahu hii kaniponya, sasa ni mzima.
Umepona kabisa.
Natembea, nafanya kazi zangu zote.
Moyo mpana sasa umeisha, umekaa vizuri.
Hakika na kifo.
Ungenyanyuka kwenye kiti chako ukamtukuza Yesu kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa.